Kuna aina ya vyakula pamoja na upungufu wa vitamini fulani vinavyoleta kuganda kwa kemikali za chumvi katika mkojo na kutengeneza vitu vigumu kama mawe ndani ya mkojo. Vyakula vinavyoungwa sana, kunywa maziwa kwa wingi, kula pipi zilizotengenezwa kwa maziwa na kutokunywa maji ya kutosha ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha utengenezaji wa mawe ndani ya figo. Baadhi ya dalili za ugonjwa wa mawe ndani ya figo, yani kidney stones, ni kama zifuatavyo: haja ya kwenda kukojoa mara kwa mara, kusikia maumivu wakati wa kukojoa, mchanganyiko wa damu na usaha katika mkojo, maumivu ya mgongo, maumivu yanayoanza tumboni hadi katika kibofu cha mkojo, homa inayoandamana na baridi na kutetemeka. Kwa hakika tiba ya ugonjwa huu inahitaji chakula maalum na maji kwa wingi. Kwa watu wale ambao wamebahatika kutokupata ugonjwa huu, ni heri wakachukua tahadhari ya kutumia vyakula ambavyo nitaviorodhesha. Namba 1, tikiti maji. Kula tikiti maji moja lenye uzito wa kilo 2 ama 3 kila siku kwa muda wa siku 15. Unaweza kufanya hivi kama tabia ya kila siku. Namba 2, iliki na radish. Tafuna iliki 2 mara 3 kwa siku, yani kila baada ya mlo. Kunywa nusu glasi ya juisi ya radish kila siku asubuhi. Endelea na tiba hii kwa muda wa siku 15. Namba 3, maji ya dafu. Kunywa glasi 2 za maji ya dafu kila siku kwa muda wa mwezi mmoja. Namba 4, mua. Tafuna mua moja kila siku kwa muda wa mwezi mmoja. Unaweza kushangaa kwa ajili gani nitumie mua na mua una sukari. Mua una kemikali nzuri ambayo inasaidia kulainisha mafuta, vile vile sukari ama chumvi zinazokuwa na tabia ya kuganda katika figo ama damu. Namba 5, zabibu kavu. Kula robo kilo ya zabibu kavu kila siku kwa muda wa mwezi mmoja. Namba 6, mgomba na boga. Chukua kilo 1 ya kipande cha mgomba, katakata katika vipande vidogo vidogo. Chukua nusu kilo ya boga, pia katakata katika vipande vidogo vidogo. Changanya vyote kwa pamoja, chemsha katika lita 2 za maji kwa muda wa dakika 15. Baada ya maji kupoa, yani kuwa ya uvuguvugu, kunywa glasi moja mara 3 kwa siku kwa muda wa wiki 3. Wacha niseme ugonjwa wa mawe katika figo, yani kidney stone, ni ugonjwa ambao unaua wengi. Kwa kuzingatia tiba lishe ambazo nimekuorodheshea hapo awali, kwa hakika tatizo lako litakwenda kukoma mdogo mdogo. Na kwa watu wale ambao hawana matatizo ya figo, basi hiyo itakuwa ni kama kinga thabiti. Hakikisha unatuachia maoni yako, unatuachia maswali katika komenti, like video hii, ipe alama ya kidole kama umeipenda. Usisahau kuwasambazia ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua mambo mengi kuhusiana na afya. Kwa hakika kula chakula kama dawa, vinginevyo utapambana kutumia dawa kama chakula chako. Tukutane katika videos nyingine.